Mimi nimefanya vurugu jue. Umeona hii ardhi?
Mhm.
Hii ardhi kiboko ina rutuba hii. Yaani hapo ukiweka mpunga, weka chochote hapa.
Ina maana hapa tunasubiri mvua.
Yaani hapa ni mvua tu. Umeona hii ardhi? Hii ardhi kiboko ina rutuba hii balaa.
Mm.
Yaani hapo ukiwekwa mpunga hapa ni shida.
Kwa hiyo hapo wamesema wamelima kwa muda siku ngapi?
Wamelima siku 3 na nataka huko waongezeke wawe hata watu 5 ili waweze kulima kwa muda mfupi tuweze kumaliza hapa tuende shamba la Mkula. Kwa sababu lile ni kubwa kuliko hili.
Safi.
Hilo ndo lengo langu, nataka haraka haraka tuweze kumaliza mashamba kulima yote.
Safi sana. Hiyo safi sana. Umesema mpaka huku.
Hadi kule, hadi kule. We nenda tembea, tembea nenda kaangalie.
Hebu ngoja nikaone kidogo.
We nenda, ardhi yako hii. Na nitafanya vurugu kweli hapa kijijini watakoma. Wewe unatuma tu hela, mimi zinakuja na nunua mashamba mengine kama haya. Wewe Juma. Wewe Juma una nini? Nini? Wewe. Nini?
Bonge la joka.
Eh?
Ah, amekimbia.
Eh?
Hapa hapana. Amekimbia.
Wewe.
Hamna hapo.
Wewe Juma. Wewe.
Sungura, vipi zako tunaenda msibani, wewe ndio unarudi mapema yote nyumbani.
Nimekaa msibani pale. Azana ikalia. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sasa mpaka azana ya tano wapi? Chakula hakiji. Huku na huku chakula hakiji. Nimeona sio mbaya. Mimi na nyumbani kwangu, bwana nitoke zangu hapa niende wapi? Nyumbani kwanza nikapige pamlomo, alafu nirudi tena msibani. Na huko msibani sasa ukishafika utapata historia yangu. Mimi huko nimelia. Yaani nimelia mpaka msiba mzima umenishangaa. Mama yake hajalia kama nilivyolia mimi. Nimelia sema tu hapa kutokana na nimetoka ile eneo la tukio naenda nyumbani siwezi kulia. Ila nikirudi naendelea kulia.
Ila we Diki ujue ni rafiki yako, sio kurudi mapema yote hii nyumbani.
Yule mimi mwanangu, yule mwanangu toka nitoke. Yule ni darasa moja, yani hapa na hapa vidudu tumecheza wote yule. Mwanangu sana. Mwanangu sana. Tumecheza mbali sana.
Aya Sungura, hebu tuachane kwanza na hayo. Naomba unisaidie kitu hiki kimoja, nahitaji kujua. Hivi nini kilichomuua Diki? Maana nasikia kawa mweusi.
Wewe unataka kujua, una moyo?
Moyo ninao Sungura, na huu hapa.
Una kifua?
Kifua ninacho hiki hapa.
Una kaba wewe?
Kaba ninayo, wewe niambie.
Kweli, yani kama ulivyosema, mimi bwana Diki yule rafiki yangu toka nitoke. Si ushaelewa?
Ndio, najua hilo.
Sawa? Kuna kademu mmoja hivi kanaitwa Zulea. Unakajua?
Zulea huyu huyu?
Eh, unakajua?
Zulea namjua, si yule binti wa pale karibu?
Eh. Yule binti kwanza alinifuata mimi. Akanitongoza. Nikamwambia wewe huwezi kuwa na mtu kama mimi. Mimi handsome boy, mimi mzuri. Kijiji kizima hakuna mtu kama mimi. Nikampiga chini. Sawa. Tatizo Diki yule kihengehenge, kielehele. Diki kilichomponza yule upiru. Diki alimtongoza yule demu. Yule demu akamtoa, akamkataa. Diki akamfuata yule demu, yule demu akamkataa. Hii siku hiyo tupo zetu shamba nakwambia kile kidemu sikikamfuata Diki. Mara akaona wakubaliana pale, walambana lambana. Sawa. Kale katoto kakaja kakamkubalia. Kalipomkubalia bwana. Ndio bwana Diki kafa.
Maskini Diki. Hivi hajasikia kweli story iliyoenea hapa kijijini? Mtu akitembea naye tu lazima hafe.
Kijiji kizima tunamjua bwana Zulea. Ila sasa majibu ya hospitali kwenda kumpima, Diki kaonekana kagongwa na nyoka.
Oh.
Tena nyoka mwenye sumu kali, snake cobra. Na hisi atakuwa ni snake cobra kama sio mboma. Mweusi. Ni mweusi. Kumbukumbu zangu zinanituma ule weusi ule wa utotoni. Maana utotoni Diki alikuwa mweusi.
Sio unaelewa vizuri eh? Yaani ule weusi hata mkaa ukasome. Mkaa ukanyagi. Ah, kobra wewe, kobra snake. Kamgonga. Sumili ya kobra kabisa, najua kobra. Halafu unajua huyu Zulea ukiwa naye tu mwanaume unakufa. Mume wake alikufa nyoka. Yule nani alikufa? Nyoka. Diki naye kafa nyoka. Na mimi kumbe ndo maana niliotea. Zulea alivyonifuata kunitongoza tu mimi nikamkataa. Niliogopa kufa na nyoka. Sio umenipata pata hapo?
Ila inaniuma.
Pole.
Inaniuma sana Diki kwa kweli. Namkumbuka. Ila sawa. Acha mimi niwahi msibani.
Sasa ukienda msibani huko ukiona umegawagawa viuji uji ugali ugali na mandazi mandazi nihifadhie. Mimi naenda kwanza nyumbani kula, nitarudi kula. Maana mimi mwanangu sana nimelia mpaka nataka nipe tuzo msibani huko.
Sawa.
Haina shida. Utakuta historia yangu.
Shamte.
Ah. Juma.
Shikamoo kaka.
Marhaba za asubuhi.
Safi. Naona usafi kidogo.
Ah, kawaida. Si unajua wanasema al-Islam nadhif. Uislamu ni usafi siku zote. Naam.
Safi sana. Leo nimelala vizuri sana.
Mashaallah.
Nimelala vizuri sana. Ila kaka, itabidi ufanye ustaarabu wa shemeji.
Naam.
Unajua kazi zote uzifanye wewe. Uamke asubuhi, ufagie uwanja, sijui uoshe vyombo, uende shamba. Mimi naamini kuna majukumu mengine unashindwa kuyafanya kwa sababu ya ubizi. Lakini kama akiwepo shemeji hapa, kuna vitu atavifanya na utapata nafasi ya kufanya vitu vingine pia.
Ah, vizuri. Mimi nimependa kwa ushauri wako, kwa nasaha zako, kwa sababu wanasema al-Islam nasiha, kunasihiana. Lakini naomba na mimi nikunasihi kitu.
Sawa.
Hivi, hivi na hivi kwa sisi Waislamu havifai. Kwa hiyo hem, jaribu kuangalia mwenyewe, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukavaa ukapendeza, lakini hivyo hebu achana navyo.
Hebu tuachane nayo maswala kwanza.
Ah.
Mimi kuna kitu nilikuwa nataka kufahamu. Hivi yule msichana tulikutana naye pale tukampitia mbali sana.
Oh, yule
Ya, hivi yule ameolewa?
na anamuoi.
Kwa nini?
Eh? Ah. Ile ni togo ya ngomani. Kila mmoja anachota. Kila mmoja anachota. Yule umalaya yeye, ukorofi yeye, ulevi yeye. Yaani kila kitu unachokijua wewe kichafu basi kipo kwa yule mwanamke. Yaani yupo hivyo, na ndio maana kila mmoja anamdharau hapa kijijini. Hafai, hana maana yule. Hana lolote.
Lakini kaka, mimi ninavyofahamu, siku zote mwanamke akipenda Huwa anaacha kila kitu. Lakini kama ikitokea anafanya kitu kwa kila mtu, ujue mwanamke bado hajapenda. Yaani moyo wake bado haujatua. Mwanamke ni kiumbe dhaifu sana anapokuwa amempata mtu sahihi. Inawezekana anafanya vitu vyote, anaenda huku na huku, anafanya haya na haya, ni kwa sababu tu hajampata mtu aliyekuwa sahihi katika maisha yake.
Juma, yule mwanamke ameshindikana. Yaani yule ameshindikana. Yaani sijui naweza kusema sijui ni linangulo, sijui ni nini. Yaani yule ameshindikana kabisa, kabisa ameshindikana. Yaani hadi mimi nimekwambia ameshindikana, yule ameshindikana. Yule ni uchafu. Hebu achana na hayo mambo bana.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Vipi?
Basi sawa, mimi sawa, basi mimi niko radhi.
Yule mwanamke hafai.
Samahani. Samahani. Mimi naitwa Juma.
Sawa.
Mara kadhaa tunakutana mimi na wewe, lakini sijawahi kufahamu jina lako. Tafadhali niambie kama utojali.
Zulea.
Zulea, mimi nafikiri niende moja kwa moja tu kwenye point. Nakupenda.
Mimi mbona sipendi?
Inawezekana uelewe nini maana ya neno langu kukupenda. Zulea, mimi toka nimefika kwenye kijiji hiki kwa mara nyingine tena, ni wewe mwanamke pekee ambaye nimekuona na thamani sana. Nahitaji kuwa karibu na wewe. Nahitaji kuwa karibu na wewe sana kuliko hata ukaribu wenyewe. Kama utojali, naomba angalau muda wako mchache tu ili tuweze kuongea mimi na wewe, lakini sio mazingira haya.
Yaani tutoke hapa tukaongelee sehemu nyingine. Maneno ni haya haya au kuna mengine?
Unajua Zulea, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke wa thamani sana. Isitoshe hapa kijijini wewe ni mwenyeji sana kuliko mimi. Sasa watu wakipita wakituona njiani tumesimama tunaongea na wewe, unafikiri picha gani itakayojengeka hapa? Kwa hiyo ndio maana nikawa natamani sana tutoke tukakae sehemu tuongee. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hem, njoo. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nisikilize nikwambie. Sasa mbona tofauti na nilivyosikia? Mwanamke malaya ana tabia chafu, unaruhusu vipi mwili wake usiguswe? Mwanamke malaya ana tabia chafu, kwa nini anakataa mwili wake usiguswe? Katika kufanya maamuzi sasa.
Juma. Karibu.
Asante kaka. Kaka Shamte. Nina mazungumzo kidogo na wewe.
Sawa. Chukua kiti ukae basi tuongee.
Hapana, tunaweza kuongea hata wima tu.
Sawa.
Kaka. Mimi nataka kumchumbia Zulea.
Unasemaje?